Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mimi nimewapongeza mchezo wa leo kushinda, lakini nawaonea huruma kiama kinachokuja kuwakuta Novemba 5. Wallahi Benjamin Mkapa wataiona jahannam kubwa, wataiona jahannam kubwa. Ah, subhanallah. Pacome Zouzoua ameahidi. Unajua imefika kipindi kocha wetu ashapanga nani ashinde mechi jana, anashinda Pacome. Kama wanaweza kumzuia wamzuie. Na huko unaambiwa hajavunjika, ipo salama. Kwa hiyo Makolo, Makolo Kwinyo, Makuli Bwanji wajiandae vizuri kipigo watakutana nacho siku ya Novemba 5. Insha Allah mapema hapa Benjamin Mkapa. Pichi ile yote ile wataiona kama mafuta yamemwagwa mule ndani.
Lakini kwa unataka kuniambia umefurahi leo kuona Ihefu amefungwa?
Petroli. Mimi nimefurahi kuona Ihefu amefungwa vizuri kwa sababu nimpongeze apate nguvu kidogo ya kuja kukutana na mimi mwanaume ambaye namsubiri Novemba 5. Nishamwahidi na nimemwambia ana pointi zetu 6 ambazo pointi 3 za kwanza operation tunazianza Novemba 5 hapa hapa Lupaso.
Robertinho yupo lakini.
Robertinho nani? Na safari hii nasema ndio itakuwa mwiko wake wa kwanza. Leo Master Gamondi alikuwa juu kaangalia akafu kacheka. Unajua kacheka mpaka nani huyu meneja anamuuliza vipi bwana unacheka hivyo, kacheka sana. Kafurahi akasema tatizo nini? Akamwambia tu hivi.
Ndio maana yake
Yaani kamwambia hivi, umeona hivi? Yaani tukiwakosa 4 2 tunawafuta.
Wewe yule unacheza na Simba wewe.
Simba nani? Simba mtu wa kawaida. Mimi nataka nivunje ile historia wanaweka Robertinho na masimba wote makolo kwamba oh, huyu akija kwetu sijui aje kumfunga Robertinho. Inavunjika, inavunjika. Kwamba Yanga sijui aje kumfunga Robertinho, hiyo historia itavunjika siku ya Jumapili. Na ndio itakuwa Robertinho mwisho wake kama viago ataraga mbele ya safari.
Hivi unadhani kwamba pengine unavyomuona Robertinho, unadhani ni rahisi sana Yanga kupata matokeo mbele yake?
Rahisi sana. Mimi na kwa sasa hivi mimi naamini ngao ni mchezo ambao ulikuwa wa bahati bahati mno, walibahatika.
Kwa nini rahisi?
Lakini namsubiri Jumapili. Jumapili itakuwa classico mechi na mechi ambayo wenyewe wataona cha moto. Mimi nawahakikishia kwa sababu Max Nzengeli mpaka sasa hivi ipo mazoezini. Halali muda wake wa kulala na ala sekunde 2. Aziz Ki ndo hataki kabisa.
Atakuwa na usingizi, atakuja kulala uwanjani.
Halali hayo mazoezi kwa ajili ya Kolo.
Atakuwa na usingizi siku hiyo.
Unaambiwa Gamondi alikuwa juu amecheka sana. Anauliza anacheka nini? Kafurahi, anawasubiri nini? Ndio maana nimesema Simba tuliwasubiri hatimaye wamefika. Tutawakanda Jumapili lazima tutawaweka. Kuanzia goli 2 hakuna atayechomoka. Makolo makolo bwanji tukutane tarehe 5.
Robertinho si anamjua.
Na kuhakikishia hilo.
Yaani huo uhakika kwa sababu umewaona akicheza na Ihefu.
Sio kucheza na Ihefu, Simba ushindi wake wote unakuwa wa biidhnillahi tu, Mwenyezi Mungu kapenda. Na kutolea mfano, yani Simba ushindi wake umekuwa papatu papatu mno. Tazama kwanza kila mechi anayocheza anapata tabu sana. Anapata tofauti na Yanga. Sisi tunashinda wenyewe tuna enjoy. Ushanifahamu eh? Tuna enjoy. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo nina maana katoka kumaliza mashindano ya kimataifa. Katoka kumaliza mashindano ya kimataifa, hakuna mechi yoyote aliyoshinda. Mashindano ya kimataifa hakuna timu yoyote anaenda kukutana na Yanga nayo kimataifa. Yanga usimfanishe na vitu vya tofauti tofauti. Anaenda kukutana na Yanga classico kabisa. Kwa hiyo ajiandae huku hakuna sijui goli la ugenini, atakandwa mtu, atatoka mtu. Na kuhakikishia hilo.
Kwa hiyo tayari kwamba tutapigwa. Kibu Denis umemwona lakini.
Anazula zula uwanjani. Brother, bahati huwa inakuwa mara moja, huwezi kujirudia mara mbili. Nakwambia, si amejaribu mara kadhaa na sio mechi nyingi anajaribu anapiga ovyo. Mimi sina kuhakikishia anapiga ovyo, mechi kadhaa nyingi amejaribu anapiga ovyo. Kuna kubahatisha tu, siku ya kwanza mzigo umeenda, umeenda.
Unawapa salamu gani?
Nani? Basi Jumapili waje tu, mimi nimpepese kwenye mchele, nimbandike, nimbandue korobwanji nimle. Chwa chwa nishibe, nitulie point. Nishamwambia ana pointi zangu 6 Simba. Ana pointi zangu 6. Tarehe 5 operation inaanza na operation hiyo amekabidhiwa nani? Pacome Zouzoua kwamba bwana wewe fanya mambo.